Naam, shukran sana kwa kuungana nasi katika makala haya maalum ambapo tunaangazia swala la ardhi nchini, swala ambalo limekuwa na utata. Akiungana nasi ni mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Nairobi, Profesa Paul Syagga. Shukran kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Naam, ningependa utueleze tu kwa kiufupi sheria ya ardhi nchini iko namna gani?
Kabla hujakubaliana na yule ambaye anakuambia anataka kukuuzia wewe shamba, ufanye vile inaitwa title search. Uende kwa lands office ambaye iko karibu nawe au karibu na hiyo shamba ambayo unataka kununua. Ufanye search kwenye ofisi ndio upate habari kamili kwamba hilo shamba ni la nani, hilo shamba ni ekari ngapi, na hiyo title iko clean au labda huyu mtu ametumia hiyo shamba lake kukopa pesa kwenye benki, na kwa hivyo hata ikitaka unataka kununua utaruhusiwa mpaka ulipe hiyo loan ya hiyo bank.
Lipo swala la aina tofauti za ardhi. Kuna ardhi ile ya serikali na ile ya kibinafsi. Tungependa tu kwa kiufupi tuelezee zile sehemu tofauti ambazo ardhi ambayo mtu anataka kumiliki inaweza kuwekwa.
Baada ya letter ya allotment lazima iwe surveyed na director of survey, ndio sasa upate hiyo certificate of lease. Na tena hiyo shamba ya serikali ukipata unapata kwa muda, na hiyo muda ni kama 99 years. Huwezi kupata hiyo ya serikali ambayo imesemekana ni freehold. Njia ya pili ya kumiliki shamba ni kununua kwa mwingine. Huyo mwingine labda alipata hiyo shamba mbeleni kutoka kwa serikali, sasa atatransfer hiyo kwako. Ya tatu kupata shamba kwenye mjini ni kwenye mahali inaitwa peri-urban, ile ambaye imekuwa mbeleni nje ya nchi, nje ya hiyo mji, lakini kwenye extension ya boundary unakuta kwamba shamba ambaye ilikuwa mbeleni nje ya nchi, nje ya mjini, na ambaye ilikuwa ya watu binafsi, hiyo ambao walirithi hiyo shamba ya uokoa, hiyo shamba ya community. Hiyo shamba ya community ina title ambayo inaitwa freehold.
Kuna hili swala la tatu ama ile sehemu ya tatu ya umiliki wa shamba ambao umesema ni shamba la jamii. Nagundua kwamba swala hili linakuwa na utata sana, hasa ikizingatiwa kwamba kuna wale ambao wanawakilisha jamii kiujumla. Ni vipi ambavyo mtu ambaye ana nia ya kununua shamba kama hili anavyoweza kumiliki zile sehemu za sheria ama vile vipengee vya sheria ambavyo anafaa kufuatilia?
Kununua hiyo shamba tena lazima uende lands office, eneo ambayo hiyo imekuwa registered, uangalie hiyo title, uone ni ya watu wangapi, wako watu watano au ni mtu mmoja, au kama cooperative imekuwa registered kwa jina ya mtu binafsi, imekuwa registered kwenye wale ambao wamechaguliwa na kwa hiyo community na wanaitwa trustee. Sasa inaweza kuwa jina yangu na mwingine, lakini sisi tuna hold hiyo land kama trustee ya wengine.
Ukiangalia hasa katika maeneo ya miji, tuseme Nairobi kwa mfano, utakuta kwamba kuna shamba ama sehemu ya shamba mahali fulani ambayo inamilikiwa na zaidi ya mtu mmoja ama inawamiliki zaidi ya mmoja. Huwa hasa swala ama kule sheria imekosa kuingiliana vipi kuhakikisha kwamba swala hili halitukii?
Kutatua hiyo lazima muende kwa lands office, wafanye tena hiyo search, wapate kwamba wakati ulipata title yako ulipata mwaka gani, na wapi ile letter ya allotment ambayo ilikuambia kwamba tumekupatia hii shamba, ndio baadaye tuende tufanye surveying ndio tukupatie hiyo certificate.
Kama taifa ni vipi ambavyo tungeweza, ni njia gani ambayo tungeweza kuifuata ili tuweze kuepukana na migogoro na hasa uhasama miongoni mwa jamii tofauti kuhusiana na swala la ardhi?
Kama shamba ilikuwa ya serikali mbeleni, kuna record kwenye lands office, nani alipata hiyo shamba kwanza, Nani amepata shamba hiyo baadaye au nani amemuuzia nani. Hiyo record kama imewekwa vizuri, hatutakuwa na tatizo.
Shukran sana Bwana Profesa kwa kuweza kutueleza kuhusiana na swala hili, na natumai kwamba tutazidi kuwasiliana zaidi katika siku za usoni.
Karibu.
Asante.